Tusikilize vizuri.
Mheshimiwa Spika.
Hiki ni chombo cha kutunga sheria katika nchi yetu.
Waheshimiwa wabunge,
Sogea mbele kidogo.
Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Kazamoyo, mbunge wa wafanyakazi, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali juu ya maboresho ya mishahara ya wafanyakazi? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kazamoyo, mbunge wa jimbo la wafanyakazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua, kwa kweli inatambua umuhimu wa kuongeza maslahi na mishahara ya wafanyakazi. Na serikali ya awamu ya sita tangu ingie madarakani imekuwa ikizingatia sana swala hilo la kuongeza maslahi ya wafanyakazi. Na kwa kuwa leo ni siku ya wafanyakazi duniani, na kwa kuwa serikali inatambua kwamba kuna umuhimu sana wa kuzima mamlaka ambaye ndiye mwajiri mkuu na ndiye anayezingatia maslahi ya wafanyakazi, analo la kusema kwa wafanyakazi.
Makofi na vigelegele.
Naamini hatawaacha hivi hivi. Asante Mheshimiwa Spika.
Hilo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi zake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru kwa majibu mazuri. Waheshimiwa wabunge, sasa ninaahirisha shughuli za bunge mpaka tarehe 1 Mei 2025 saa 3 kamili asubuhi.
Hilo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yule ni Dr. Tulia Ackson yuko pale akiongoza bunge lake. Maslahi yetu, madai yetu, lazima kila kitu kipite bungeni ili tuweze kupata stahiki zinazohitajika. Na hawa wanaonesha nini wanafanya. Bajeti inajadiliwa, miswada mbalimbali inatungwa, kanuni mbalimbali zinawekwa ili tuweze kufikia malengo. Kwa mujibu wa katiba, bunge ni muhimili unaoshughulika na kutunga sheria.